Yes, nam habari za wakati huu mtazamaji wa Koba TV, karibu sana na asante kwa kuendelea kuwa nasi, asante kwa kuendelea kutuamini. Natumaini ugu mzima wa afya, na kama una changamoto yoyote basi Mungu akufanyie wepesi uweze kuwa sawa. E bana, leo tu tuna taarifa moja kutoka katika Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, naizungumzia TFF kwa kile ambacho wamekiamua kwa siku ya leo ya Jumatatu tarehe 29 ya mwezi Agasti mwaka 2022. Kabla tujaendelea nayo, ni kukumbushe tu kusubscribe kwa kugusa alama nyekundu ambayo iko hapo chini ya video ili uwe wa kwanza kupata kila taarifa ambayo tunakuwa tunaiweka katika chaneli yetu. Nini kimetokea katika Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania? Naam, ikiwa ni siku moja baada ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kupoteza mchezo wake dhidi ya timu ya taifa ya Uganda katika dimba la Benjamin Mkapa, mchezo ambao umepigwa siku ya Jumapili ya tarehe 28 ya mwezi wa 8 mwaka 2022, Tanzania alikubali kichapo cha goli 1-0 dhidi ya mgeni wake Uganda the Cranes. Lakini leo Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania limemsimamisha kazi ya ukocha wa timu ya taifa ya wakubwa, namzungumzia kocha mkuu Kim Poulsen kwa kile ambacho anaendelea kukifanya katika kikosi cha timu ya taifa. Taarifa kutoka katika Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF inasema Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imefikia makubaliano ya kumuondoa kocha wa timu ya taifa Taifa Stars Kim Poulsen kwenye benchi la ufundi pamoja na wasaidizi wake. Pande zote mbili zimefikia makubaliano hayo baada ya kikao cha pamoja. Poulsen ataendelea kubaki katika timu ya taifa za vijana, timu za taifa za vijana mpaka mkataba wake utakapomalizika. Kwa wakati huu benchi la ufundi la Taifa Stars itakuwa chini ya kocha Hana Janza akisaidiwa na Mecky Maxime na kocha magolikipa Juma Kaseja. Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano TFF, Agasti 29, 2022. Hiyo ndo taarifa ambayo imetoka katika Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kwa kile ambacho wamekiamua baada ya makubaliano ya pande zote mbili. Tukumbuke Kim Poulsen kabla hajawa katika sini ya timu ya taifa ya Tanzania alikuwa katika timu ya vijana, na baada ya kuonekana kwamba kule anafanya vizuri, na wakati huo timu ya taifa ya Tanzania ilikuwa chini ya kocha Etienne Ndayiragije. Kwa hiyo baada ya kuthitisha mkataba wa Etienne Ndayiragije ndo Kim Poulsen akakabidhiwa timu ya wakubwa. Na Kim Poulsen ana CV kubwa sana katika tathnia hii ya mpira wa miguu. Alishapita virabu mbalimbali kabla ya kuja Tanzania. Kwa sasa atabaki katika timu ya vijana mpaka pale ambapo mkataba wake utafikia mwisho. Na tukumbuke Kim Poulsen sio mara ya kwanza kuja katika ardhi ya Tanzania, lakini leo wanaamua kumthitishia huduma yake kama kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania. Bana, hicho ndicho ambacho kimetokea katika Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania. Tuendelee kusubiri kwa sababu tumeambiwa atabaki katika timu ya vijana. Sasa huenda akapandishwa tena au ikawa ndo mwisho wa kibarua chake katika ardhi ya Tanzania kama kocha mkuu wa timu ya Taifa Stars. E bana, nikukumbushe tu kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kila ambacho tunakiweka hapa. Shout out kwako, mimi naitwa Koba OG Koba Original Eric Faulens. Bye bye.